Aisha radhiallahu anha anasimulia kuwa kila mara ilipokuwa zamu yake wakati wa usiku, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoka katika sehemu ya mwisho ya usiku na alikuwa anakwenda Baqi makaburini, na alikuwa anasema: amani iwe juu yenu enyi wakazi wa nyumba za waumini, ile kesho mlokuwa mkiahidiwa imeshakufikieni katika wakati wake uliopangwa, na sisi insha Allah tutaungana nanyi. E Allah, wasamee wakazi wa Baqi. Fudhala bin Ubaid al-Ansari radhiallahu anhu anasimulia, nimemsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akisema, yoyote anayeamini akanitii na akafanya hijra, ninachukua dhamana ya kumwandalia nyumba pembezoni mwa janna na nyumba katikati ya janna. Na kwa mtu ambaye ameniamini akanitii na akafanya jihad katika njia ya Allah, ninachukua dhamana ya kumwandalia nyumba katika pembezoni katika viungo mwa janna na nyumba katikati ya janna na nyumba katika sehemu ya juu ya janna. Yoyote atakayefanya hili amepata wema wa kila aina na ameokoka kutokana na uovu wa kila aina, na katika hali yoyote atakayokufa anastahili janna. Muadh bin Jabal radhiallahu anhu amesimulia, nimemsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akisema, yule atakayekutana na Allah katika hali ya kuwa hakumshirikisha Allah na chochote, akiswali swala tano na kufunga katika mwezi wa Ramadhan atasamehewa. Abu Huraira radhiallahu anhu amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, atakayekutana na Allah katika hali ya kuwa hakumshirikisha na chochote na akatoa zaka ya mali yake kwa furaha akitumaini ujira na akasikiliza na kutii imam au kiongozi wa Uislamu atapata janna. Abdullah bin Amri radhiallahu anhuma amesimulia, nimemsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akisema, yule ambaye ana tabia mbili atahesabiwa na Allah kuwa ni miongoni mwa wenye shukrani na subira, na kama hana tabia hizi mbili hatahesabiwa na Allah kama ni miongoni mwa wenye shukrani na subra. Yule anayemwangalia aliyemzidi katika Uislamu na akamfuata na akamwangalia yule aliye chini katika vitu vya kidunia na akamshukuru Allah kwamba kwa rehema zake na hisani amemweka katika hali nzuri, basi Allah humuhesabu yeye kuwa ni miongoni mwa wenye shukrani na subra. Na yule ambaye humwangalia yule aliye chini kuhusiana na dini na kumwangalia yule aliye juu katika utajiri wa kidunia na akaonyesha huzuni na kwa kupata upungufu, basi Allah humwandikia kuwa ni miongoni mwa wenye shukrani na subra. Jabir radhiallahu anhu amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, wakati muadhini anapoadhini, yoyote atakayesema yafuatayo baada ya adhana, Allah subhanahu wa ta'ala atakubali dua yake. Ewe Allah, Mola wa ulingano huu uliokamilika na swala ambayo imejaa faida, mswalie Muhammad na umridhie radhi ambayo hutakasirika tena baada yake. Said bin al-Musayyib rahimahullah amesimulia kuwa mapokezi ya sahaba mmoja ya Kiansari, nimemsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akisema, anapochukua udhu mmoja wenu na akautengeneza vizuri na akatoka kwenda kuswali, basi kwa kila hatua ya mguu wa kulia anaonyanyua huandikiwa wema, na kwa kila hatua ya mguu wa kushoto hufutiwa dhambi. Kwa hivyo ana hiari kupiga hatua fupi fupi au ndefu. Kisha akija msikitini na kuswali swala jama atasamehewa. Na kama atakuja msikitini na akakuta watu wameshamaliza sehemu ya swala yao na imebaki sehemu moja, ataunga sehemu ya swala iliyobaki na kisha atakamilisha ile sehemu aliyoikosa, naye pia atapata ujira huo huo sawasawa. Na kama atakuja msikitini na akakuta watu wameshamaliza swala yao, kwa hivyo hukamilisha swala peke yake, naye pia hupata ujira huo sawasawa. Jabir bin Abdullah radhiallahu anhuma amesimulia kuwa vipande fulani vya ardhi huzunguka msikiti wa Mtume Masjid Nabawi Mtume sallallahu alaihi wasallam vilikuwa ni vitupu. Banu Salima wakaamua kuhamia karibu na misikiti. Wakati habari hizi zilipomfikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliwaambia, nimepata habari ya kuwa mnataka kuhamia karibu na msikitini. Wakajibu, ewe Rasulullah, ndiyo, kwa hakika tunataka hivyo. Hapo akasema, enyi Banu Salima, bakieni kwenye nyumba zenu, hatua zenu zinaandikiwa kama ni amali njema. Hudhaifa radhiallahu anhu amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, kwa hakika wakati mtu anaposimama kwa ajili ya swala, Allah humwelekezea hadhari yake mpaka amalizapo swala yake au afanye kitendo ambacho kitamtoa katika swala.
Abu Dharr radhiallahu anhu amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, wakati mmoja wenu atakaposimama katika swala, basi asiweke sawa changarawe kwa mikono yake, kwani rehma za Allah zimemwelekea. Maelezo: katika siku za mwanzo za Uislamu hakuna kitu kilichokuwa kinatandikwa kwenye sakafu ya msikiti na swala ilikuwa inasaliwa juu ya changarawe. Kwa hivyo kusujudu kulikuwa sio raha kutokana na changarawe. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekataza kuweka sawa kusiko kwa lazima kwenye sehemu ya sijida, kwa kuwa huwa ni wakati ambao rehma za Allah zimeelekezwa kuelekea kwa mtu huyo ndani ya swala. Vitendo vyote visivyo vya lazima wakati wa swala vinakuwa ni sababu ya kujinyima rehma za Allah. Umar bin Khattab radhiallahu anhu amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, yoyote miongoni mwenu atakayechukua udhu kwa ukamilifu, akitekeleza adabu zake zote na yanayopendeza, na kisha akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad abduhu wa rasuluh, ninashuhudia kuwa hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, yuko peke yake wala hana mshirika, na ninashuhudia kuwa hakika Muhammad ni mja wake na mjumbe wake. Milango minane ya janna hufunguliwa kwa ajili yake ili aingie kupitia wowote kati ya hiyo anaopenda. Katika mapokezi mengine ya Ukba bin Amri Juhani radhiallahu anhu imetajwa kuwa ni ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, nashuhudia kuwa hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika, na nashuhudia kuwa hakika Muhammad ni mja wake na mtume wake. Katika mapokezi ya Anas bin Malik radhiallahu anhu, hii inatakiwa itamkwe mara tatu. Katika mapokezi mengine ya Ukba radhiallahu anhu, haya yanatakiwa yasemwe hali ameangalia mbinguni baada ya kuchukua udhu vizuri. Katika mapokezi ya Umar bin Khattab radhiallahu anhu, maneno yafuatayo yametajwa. Tafsiri yake: nashuhudia kuwa hapana anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika, na nashuhudia kuwa hakika Muhammad ni mja wake na mjumbe wake. Ewe Allah, nijalie kuwa ni miongoni mwenye kutubia na nijalie kuwa ni miongoni mwa waliotahirika.